Moja kati ya series ambayo watu hata mimi mwenyewe naisubiri sana kwa hamu season yake ya pili bwana ni series ya See. Na of course nimefurahi sana kuona kwamba trailer ya kwanza ya season 2 ya See Apple TV Plus tayari wameiachia. Nimeenjoy kinoma noma. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusiana na movie kwa lugha nyepesi tu kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Na karibu sana, leo nakupa review kutoka kwenye trailer ya season 2 ya See. Bwana, kama unakumbuka last time nilishai kukwambia kwamba kuna habari ya kwamba Batista atakuwa katika season ya pili ya See, na nikakwambia ya kwamba inawezekana Batista akawa ndio Ido Voss, kaka yake na Baba Voss. Na of course ukiangalia trailer utagundua kwamba ndio Batista anacheza kama Ido Voss, kaka yake na Baba Voss.
I am Commander General Ido Voss.
Bwana, hili ni bonge moja la series ambalo linakwenda kutokea. Sasa of course nimeangalia trailer ni kali sana. Kitu ambacho nimerealize kutoka kwenye trailer, kwanza hapa ndo unaenda kumjua vizuri Baba Voss. Of course ukiangalia Baba Voss jinsi ambavyo amecheza mule ndani, hebu angalia kwanza hapa.
It's been a long time, brother.
Sasa hapo unakwenda kumjua vizuri Baba Voss. Kuna zile shot ambazo zimepigwa. Baba Voss kumbe anajua kutumia vizuri sana katana. Ndio maana nikaa najiuliza katika ile season ya kwanza alikuwa na ile sword yake ambayo ilikuja ikapotea. Ile sword Baba Voss ameipatia wapi? Kumbe katika background yake inaonekana ni mtu ambaye alishia kupita kwa Wajapani, kwa sababu kuna sehemu amevaa zile costumes kama Wajapani, ameshika na ile sword yake pale kwenye daraja amesimama na Ido Voss. Bana, hii ni series kali sana. Lakini pia kitu ambacho nimeenjoy ni kuna vitu vingi sana tunaenda kuviona, inaenda kuexpand vitu vingi, miji mingi tunakwenda kuiona. Umeona jinsi gani kuna watu wengi ambao wanaonekana pale. Lakini pia tunakwenda kujua vizuri zaidi story ya Ido Voss na Baba Voss, kwa sababu Ido Voss tulimsikia akitajwa tu katika mwishoni episode ya mwisho kabisa ya season ya kwanza kwamba kuna mtu anaitwa Ido Voss, kaka yake na Baba Voss. Na of course nimefurahi kuona Batista ndo amepewa hiyo nafasi. Naomba kwa Apple tafadhali, najua Ido Voss na Baba Voss inaonekana ni watu ambao hawapo sawa, kwa sababu mpaka sasa hivi Ido Voss amemchukua Haniwa mtoto wa Baba Voss. Sasa kitu ambacho naomba ya kwamba labda Ido Voss akafa au labda ikawaje. Lakini pia ikitokea beef lao likazidi kuwa kubwa zaidi, naona ni kama vile Baba Voss atakwenda kukutana na mtu anaitwa General Tamak Jun, kwa sababu naamini Tamak Jun bado hajakufa, kwa sababu hata ukiangalia katika ile scene ambayo ilionyeshwa ya mwisho baada ya kuchomwa kisu na Queen Kenny, inaonekana kabisa ujamaa bado hajakufa pale. Sasa kitu ambacho mimi nakiomba, labda Ido Voss aungane na kaka yake, ama ikitokea hajaungana basi Baba Voss aungane na General Tamak Jun. Hiki ndio kitu ambacho mimi nakiomba kije kuwa hivyo. Lakini nimefurahi kuona kwamba kile kitu ambacho nimekitabiri ni kimeenda kuwa kweli. Of course ilisemekana tu kwamba Batista atakuwa katika See Season 2, lakini haikusemekana atakuwa nani. Sasa Batista ndio Ido Voss, kaka yake na Baba Voss. Hili ni bonge moja la series. Bana, naomba nikwambie tu ya kwamba ikitoka nitakwambia bana kama imetoka. Lakini sasa hivi trailer tu ndio imeachiwa, na of course sisubiri mpaka ije kuwa tayari imetoka. Nitakwenda kuiangalia kupitia MyBox. Bana, kuna device inaitwa MyBox. Kama ukienda pale Game Store TZ, hii ni device ambayo ukinunua unapata channel zote duniani ambazo unazijua, sijui Apple TV Plus, sijui nini. Hata kama TV yako sio Smart TV, ukiwa nacho hiki kinakusaidia kuifanya TV kuwa Smart TV, lakini pia unapata zile channel zote. Kwa hiyo kama ikitoka See, wewe unaweza kuistream moja kwa moja kupitia Apple TV Plus ukaangalia, kama utakuwa tu na hii MyBox. Inauzwa kwa bei rahisi sana. Njoo Game Store TZ, sisi tunapatikana pale Makumbusho. Ukifika ile ATM ya NMB upande wa pili pale kuna duka linauza vitu vya game game, njoo pale zipo MyBox. Na of course nitatoa pia review ya MyBox uone jinsi gani ambavyo inafanya kazi. Kidefani kidogo tu, lakini kina channel nyingi sana ndani, ipo mpaka DStv Now, yani channel zote ambazo unazijua unaziona kupitia MyBox. Bana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye anakuambia kuhusiana na movie kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, hashtag movies in Swahili. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu.